Haleluya. Jamani, hata kama meno yanacheza, hata kuitika nako ni sherehe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tupungiane mkono kama wote tuko pamoja katika utukufu wa Mungu. Mungu awabariki sana. Ninamshukuru Mungu kupata nafasi hii ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya siku ya leo. Kwanza namshukuru sana binti yangu kwa kuniheshimisha. Nashukuru sana, Mungu akubariki mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku kama ya leo unaweza ukasema unatoa nasaha kwa ajili ya binti yako, lakini kama haukumlea katika misingi mizuri ni sawa na kumnenepesha ng'ombe siku ya mnada. Kwa hiyo mimi naamini malezi ambayo nimempa mwanangu ataenda kuwa mfano katika familia anayoenda, kwa sababu hao nao ni wazazi wake. Awatii, awapende kama alivyokuwa anatupenda sisi, apende na hiyo familia pia unayoiendea mwanangu. Zaidi ya yote, maisha ya ndoa si kwamba kila siku ni furaha tu, lakini watu wengi wanasema, wengine wanatamani kutoka, wengine wanatamani kuingia, lakini sio kweli. Ndoa ni paradiso ndogo. Ndoa ni paradiso ndogo. Ukikaa vizuri kwa kumtegemea Mungu na kuishi vizuri, mkamweka Mungu mbele, uwe na uhakika utaona furaha katika ndoa yako. Tangulize Mungu katika kila jambo. Zaidi ya yote, nyie ni wanadamu, sio malaika. Kuna kukoseana, mjue namna ya kusameheana. Usiweke vitu moyoni, weka wazi kila kitu, tengeneza na mwenzio na maisha yatasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia pia washauri wanaokuja kwako. Kuna washauri wengine wazuri, kuna washauri wengine watakuja kwako ni wabaya, wana lengo baya la kuharibu ndoa yako. Lazima uwajue hao, uwaepuke. Kwa hiyo si kila anayekuja kwako kuletea ushauri ukafikiri ni mwema. Kuna wengine wanakuja kuletea ushauri lakini kwa nia mbaya. Lazima uchuje kila unachoambiwa. Ndoa inajengwa na nyinyi wawili na Mungu. Sisi wengine wote ni washauri, hata wazazi wako ni washauri tu unapoenda kuanza maisha yako.
MC Katokisha baby.